Siku chache zilizopita serikali ya Tanzania iliingia makubaliano ya kihistoria ya kampuni ya madini ya Barrick kufuatia mgogoro mkubwa wa kimapato katika sekta ya madini. Barrick ilionekana kufanya udanganyifu katika utendaji na mapato yake. Kampuni hiyo sasa itailipa serikali ya Tanzania dola milioni 300 kama sehemu ya makubaliano kuipa serikali asilimia 16 za hisa kwenye madini yote. Na pia itagawanya faida za mapato yake asilimia 50 kwa 50 katika shughuli zake za uchimbaji madini. Leo basi hapa katika studio nimetembelewa na Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa upinzani na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na pia ni mchumi. Karibu sana Zitto.
Asante sana.
Haya makubaliano bila shaka ni ya kihistoria katika Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, sio?
Ya, sidhani kama utasema kwamba ni ya kihistoria kwa sababu inategemea kwamba tatizo lililokuwa linatafutwa ni nini. Kwa mfano tuliambiwa kwamba watu wa kampuni ya Barrick wameiba nchini kwa maana ya udanganyifu wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 190 ambazo ni kodi ambazo walitakiwa kuipa serikali ya Tanzania, lakini tumeambiwa kwamba malipo ambayo yanakwenda kufanywa ni dola milioni 300 tena in good faith, unaweza kusema kama kishika uchumba, hatuelewi hasa ni za nini. Kwa hiyo siwezi kuita kwamba ni makubaliano ya kihistoria kwa sababu matatizo ya msingi katika sekta ya madini ambayo ni matatizo mawili, tatizo la kwanza la umiliki na tatizo la pili la mfumo wa kodi ya kimataifa hayamo kabisa katika makubaliano ambayo tumetangaziwa.
Wakati maanake nimegundua kuna wengine ambao wanasifia na wewe kidogo umekuwa hukubaliani. Kwa hiyo wewe hasa tatizo lako ni nini?
Tatizo ni kwamba hatujaweza kutatua matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini. Matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini katika bara la Afrika, moja ni umiliki, ni nani mmiliki wa rasilimali ya madini nchini.
Lakini makubaliano ya safari hii yamejieleza vizuri. Sasa hivi kutakuwa umiliki bila shaka ni serikali, lakini ni mgawanyo tu 50 kwa 50.
Hapana, 50 kwa 50 ni nini?
Wapi kuna makubaliano ya 50 50 hapa duniani?
50 kwa 50 ni nini? Kwa sababu kwanza wanasema kwamba wamekubaliana kwamba Barrick itatupa asilimia 16 kwenye hisa za mgodi, migodi yote ambayo ipo Tanzania. Hili sio jambo jipya, ni jambo ambalo lipo kwenye sheria, limekuwepo kwenye sheria ya madini ya toka mwaka 2010, limekuwepo kwenye sera ya madini ya toka mwaka 2009.
Na walikuwa wanailipa hiyo hisa ya asilimia 16.
Kwa hiyo ni tumekuwa na hisa asilimia 50 kwenye mgodi wa almasi wa Mwadui na tumepata nini? Kwa hiyo hakuna jambo jipya hapa ambalo linajadiliwa, na actually ukitazama utakuta kwamba
Labda samahani hapo kidogo, unaposema hakuna jambo jipya, ina maana hii 50 50 ilikuwepo? Maanake nadhani hapo ndo ambapo kuna utata.
nimekupa mfano kwamba katika mgodi wa Williamson Diamond wa Shinyanga wa almasi kwa miaka mingi tulikuwa tuna hisa asilimia 50 na mwekezaji ana hisa asilimia 50, lakini hakuna jambo ambalo unaweza kulionyesha kwamba hili tumelipata kutokana na almasi. Ni kwa sababu hatutatui tatizo la msingi. Tatizo la msingi ni umiliki, kwa maana ya kwamba sasa hivi mkandarasi, mwekezaji akishapewa leseni ile dhahabu ni yake. Lakini mfumo ambao tutaita ni wa mabadiliko, ni mapinduzi katika bara la Afrika, na tungependa kuona imetokea Tanzania, ni pale ambapo nchi inabakia bado na umiliki, mwekezaji anapokuja anakuwa ni mkandarasi. Kwa hiyo anachimba, gharama zinaondolewa, anapewa kiwango ambacho analipwa kutokana na makubaliano, na fedha yote inayobakia inakuwa ni mali ya serikali.
Kwa hiyo Zitto, hamna muda tena.
Hakuna ambacho kimefanyika.
Kwa kifupi tu, hakuna kheri yoyote ambayo imepatikana katika haya makubaliano kwa maoni yako wewe?
Heri haiwezi kukosekana, mazungumzo tu kwamba tunaweza tukakaa chini na kampuni kubwa kama ya Barrick na kuweza kuzungumza nao na kutoa hicho ambacho wamekitoa, ni jambo ambalo sio la kubeza, ni jambo kubwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini, mfumo wa kodi ya kimataifa na mfumo wa umiliki wa madini bado uko vile vile, hakuna kilichobadilika. Na tukienda na makubaliano hayo kama yalivyo, hata miaka 10 ijayo ikifika, hali itakuwa ni hii hii. Haitazuia makampuni makubwa ya kimataifa kutumia tax havens kama London hapa na nyinginezo kukwepa kodi katika nchi zinazoendelea.
Shukran sana, shukran.